Yule bwana yule, huo ndio udhaifu wake mkubwa.
Yeah.
Pombe. Yaani ule kwenye pombe ukimwekea ule kile kifaru ukikiwekea pombe, yaani utaenjoy mwenyewe.
Utaenjoy kwa kweli.
Eh, ndio.
Utakwenda kifaru kinakuja spidi huku kinayumba kutufata.
Hivyo ushawahi kuona kifaru kikiwa kimelewa? Eh? Ushawahi kukiona? Basi utakiona siku hiyo. Hiyo hiyo imepita hiyo.
Yaani kusema ukweli, kwa hapa tulipofikia mimi mwenyewe nimechoka.
Unaona mimi hapa, yaani ningekuwa na fursa kama yako ningeshaondoka siku nyingi, kwa sababu mambo yanayoendelea kwenye nyumba hayaeleweki.
Hivi wewe unafikiri maisha ya Ulaya ni marahisi? Yaani kule nchi za nje wewe paone hivyo hivyo, maisha sio marahisi kama hapa Tanzania, kwa sababu hapa tuna uwezo, unaona jinsi ambavyo tunaingiliana, unaweza kwenda huku, unaweza kurudi huku. Ulaya kila mtu na maisha yake, hakuna hata kwenda kusema nikamsalimie jirani. Kama una depression, kama una maisha yako, utakufa ndani peke yako.
Pote ya pote, ningeenda huko kwao nikakutana nao wa Ulaya, sijui wa Marekani, kuliko kubaki kwenye hii nyumba.
Sema nao baba, jamani, wamezidi, baba amezidi. Hapa amekuja mtu mpya, hata hatumjui, hatujui anatokea wapi, anaenda wapi, na baba ndo kwanza hata kusema kaeni msikilize, mumjue, sio mfanyaje. Na pale kwa jinsi ninavyoona ni kabisa ni siri, ni kitu cha siri wanachokiongea, unless otherwise, kwa nini tumeondoka?
Nafikiri kuna kitu kinaendelea. Anyway, mi nafikiri tuendelee kukaa na baba. Kuna mambo mengi sana tutajua.
Hata tusipoamua kukaa na baba tunapakwenda. Kama mwenzangu unapakwenda. Unapakwenda?
Yaani kwa nini wanaishi maisha ya kutuficha, wanatuficha? Sisi ni watu wazima tayari. Sisi ni watu wazima, sidhani kama wanapaswa kutuficha. Wanatakiwa tuambie kila kitu.
Ah, kamsalimia shangazi yako, sio mjomba wako, mke wa mjomba, mke wa baba.
Kwenda kamsalimie.
Ooh, yeah. Oh, na na na. Mm. Naona maisha yangu ni kama sinema, amini kwamba hadhira yanitazama.